Unatakiwa ujilinde saa zote, nikisema stop, box, break, na ujikinge mwenyewe. Kuna lolote? Touch glove. Touch glove.
Second out of the ring.
Japhet Herman anakutana na Hamad Furahisha. Tunaenda kuangalia ngumi namna gani hapa.
Ngumi nzuri, ngumi nzuri kwa sababu Hamad Furahisha ni bondia mzuri pia anawakilisha Temeke na huyu Ahmed Japhet anawakilisha Mabibo.
Herman Japhet.
Kwa hiyo tuone mawe siku ya leo, afu wote bado wana umri mzuri, wanaruhusu. Umri wao unaruhusu kwa mabondia wote wawili. Tuone kazi siku ya leo.
Aidan, hii ni ngumi ambayo tulikuwa tunaizungumzia sana kwamba tutaenda kukutana na kitu kingine hapa ndani. Sasa wewe ulikuwa unaizungumzia kwa uhalisia na uzuri ambao Japhet, wengi tumemwangalia Furahisha kuliko mapambano mengi ambayo tumeona kwa Herman. Tunaenda kuangalia ngumi mwanzo mwisho. Japhet Herman, kwa tunaenda kuangalia hii ngumi mwanzo mwisho, itakuwa ni ngumi inayotembea au ni ngumi ambayo tunategemea kwamba inaweza kumalizika kabla ya muda kufika?
No. Nafikiri tutashuhudia fight ambayo itavutika. Itavutika, lakini kubwa nadhani tutashuhudia pia fight ambayo mikono itatoka. Hamad, of course wote tunamjua Hamad ni mmoja kati ya mabondia ambao walikaa muda mrefu kwenye amateur boxing, amechukua misingi mingi sana ya amateur boxing. Japhet Herman nilipata nafasi ya kumshuhudia kwenye michuano ya WWK. Ni mmoja kati ya mabondia ambao naamini watakuja kuwa, of course, kama akiendelea kwa jinsi nilivyomuona, kuja kuwa bondia nzuri sana. Utulivu wake of course kama unavyoona hapo, akili pia, movement zake, lakini kubwa ni hiyo jab yake pia ambayo niliona ikiwa ni moja kati ya nyenzo zake kuu kwenye ring. So nataka nione kama yule ambaye nilimshuhudia mwaka jana ndio yule yule ambaye tutamshuhudia hapa, lakini hii ni mechi ambayo anakwenda kukutana na mtu ambaye ana experience kubwa ya kuishi kwenye ring, Hamad Furahisha.
Well, tulikuwa tunataniana na Aidan. Nikamwambia Aidan, wewe mimi na wewe hatujawahi kuchagua bondia. Nina kumbukumbu na kile ambacho niliona kwa Furahisha. Sijaona kama bado amechoka mapema, lakini namuona na yeye mpaka hapa choki. Wewe ni bondia mzoefu. Nini unachokiona?
Hapa mpaka sasa hivi nakiona kitu kizuri kwa mabondia wote kwamba wana uhitaji na mimi naamini leo hii mechi tunaona mchezo mzuri kwa maboksa wote wawili kwa sababu unaona hata wanapocheza hii raundi ya kwanza wote wanatamaniana na kuonesha kila mmoja kitu wako nacho.
Well, Hamad Furahisha, bukta ya rangi ya dhahabu, Japhet Herman ni black na urembo mweupe, akiwa baada ya kuonyesha ubora wake katika bingwa mabingwa mapambano ya wazi, anapeleka pale Furahisha right nyingine pale, inaonekana kwamba ameshindwa kuizuia. Kila wakati ambao Furahisha amekuwa akipeleka right imekuwa ni ngumu kwa Herman. Aidan.
Yes, hiyo left yake, left hand ya Hamad kwenye stance yake kama southpaw.
Ndio left yake.
So far nimeona amefanikiwa sana kuitumia hiyo ngumi akipiga kwenye engo ambayo imekuwa mara kadhaa imekuwa ngumu sana kwa Japhet kuweza kuiona. Kama hiyo left hook nimeona imenasa hapo, left hook nyingine pia. So left hook kutokea mkono wake wa nyuma, plus hiyo left hand yake, straight left hand yake ni moja kati ya ngumi ambazo nimeona mpaka muda huu kiasi fulani zimefanikiwa kwa upande wa Hamad Furahisha ambaye kwa raundi ya kwanza of course nadhani amekuwa hatua kadhaa mbele ya Japhet Herman so far.
Mwisho wa round 6, bila kusahau hapa hapa Leaders Club huduma ya Azam Max unaweza ukaipata Kwambiani Investment, Jambo, Msaka Trophy, General Supply, Mapema Lupango, Archipels, Village California, Robin One House.
Yeah, kwa raundi hii ya kwanza kwa mabondia wote wawili Hamad Furahisha na Japhet kwamba wanaenda vizuri, wanaonyesha mchezo mzuri kwamba kila mtu anamhitaji mwenzake aoneshe kitu kwa mwenzake, kama unavyoona Furahisha, kama hivi marudio unavyoona kama na George kwamba wanaenda vizuri kwa raundi ya kwanza.
Kwa nini imekuwa ngumu kwa Japhet kuzuia hiyo left hook ya Furahisha?
Nimependa defense yake ya mkono wa kulia nzuri sana.
Second out of the ring,
Penda.
Round ya pili mabondia wakiwa wanaingia, kila mmoja amekwisha kuelezwa sasa na coaches nini kinaenda kufanyika.
round ya pili, pambano la round 6 ndipo wanapokea.
Hamad Furahisha akiwa anajaribu kuzuga, wanasema kwamba kutest kwa mkono ule wa kulia, huku tayari watu wengi wakishafahamu kwamba ubora wake au strength yake ipo kwenye upande wake wa kushoto, na kazi ambayo nadhani imefanywa, sijui kwa kiasi gani Herman anaweza akaihimili. Aidan bado naona kwamba kila anapopeleka akiondoa mkono wake wa kulia anakuwa yuko open kabisa sehemu ambayo Furahisha anapeleka mkono wake wa kushoto.
Yeah.
Haya, bado anatafutana. Umakini upo hapa kwa wachambuzi wangu wote wawili. Ukiona kimya ujua anaifuatilia game kwa undani zaidi. Ukisikia wameongea tayari wamerudi na la kwao, lakini bado ngumi zinatembea. Ringi imewekwa pale, kama ni tairi basi wako kwenye eneo moja ndani, ngumi zinapigwa huko, na mara nyingi ukisikia umbea wa pembeni ya ring, piga, unakutana na kingine.
Na mmoja kati ya vitu ambavyo pia nimeona mpaka muda huu kwa Japhet ni namna ambavyo amekuwa pia akijiexpose kiasi fulani upande wake wa kulia. Amekuwa akitoa mikono kupunch, ameni kutupa ngumi, amekuwa pia akidrop na mkono huu mwingine. Kwa kitu ambacho kinamfanya kuwa wazi kwenye upande wa kulia ambao ndio upande ambao pia hiyo left hand ya Hamad imekuwa ikitoka mara nyingi sana, lakini kubwa pia nadhani Japhet anapaswa kuongeza speed kidogo kwenye punching yake, sababu nimeona Furahisha amekuwa fast sana, amekuwa quick, amekuwa haraka sana kwenye kutupa mikono yake. So nadhani lazima pia Japhet aongeze speed ama kasi ya mikono, lakini pia kwenye uungaji wa ngumi, sio anapiga ngumi moja moja, awe na connect ngumi nyingi ili kumlimit pia Hamad ambaye ni kama ameanza kuwa comfortable na fight.
Yeah.
Na inaonekana Furahisha katoka vema kwenye CDF kule. Mazoezi alikuwa akiyafanya. Naona kama stamina ipo zaidi na amekuwa anausoma mchezo zaidi kuliko kwenda kupeleka ngumi. Lakini nikiangalia pia Choki naona kama vile bado kuna ngumi
Na naona kuna cut tayari ishatokea hapa kwa
Kuna cut kwa
kuna kati moja.
Japhet, yes.
Japhet kakutana na cutting kwenye weka tuweke pale.
Ndio.
Hey, nice uppercut.
Nice, nice body punch.
Yeah. Bado shughuli ipo.
Shughuli ipo raundi ya pili.
Shughuli ipo kila mmoja pale, shughuli imekwenda.
Yeah.
Kama vuka mweka kwenye kona pale, Furahisha akiwa anapeleka upande mmoja tu.
Nice.
Safi, ngumi nzuri sana anapiga Japhet pale. Furahisha anachomoka kwenye eneo lake. Guard ipo pale. Amekuwa makini Japhet sasa hivi kuweka guard, lakini ni muda gani wa kushambulia? Anatafuta body punch pale Furahisha, wanaondoka. Mkumbatio ni mdogo sana katika hii ngumi. Mimi wa kinachonifurahisha siku zote. Choki unakielewa kwamba kama mkumbatio hamna, kama wewe na Nasibu mlipomaliza kulikuwa hamna mkumbatio.
Yeah. Kabisa ngumi. Mikono ilitaongea. Hamna kumbatia.
Well, bado mzunguko ni wa hali ya juu, wanapigana lakini unaangalia mwelekeo ni nini, nani anapiga wapi, nani anagusa katika sehemu ipi. Hamad Furahisha akiwa anatafuta advantage ya kile ambacho kipo.
Yes, ukiangalia pato kwenye hii round mpaka muda huu tumeshuhudia inside fighting. Ni kama Japhet ameanza kulazimisha mazingira yao kuweza kubadilishana punches, kitu ambacho ni kama ukimwangalia Hamad ni kama amekubali kusimama na kuruhusu hiyo
Yeah.
Usiku wa leo Vitasa kutoka
mapigano ama tunasema kwenye kupigana kwenye umbali wa karibu ama kwenye pocket, kwenye pochi, kitu ambacho nimeona kimetoa nafasi kwa wote wawili kuweza kufikisha punches zao.
wamepewa nguvu na Newmax, Jambo, Robi
So nafikiri tumeshuhudia round ya pili ambayo ilikuwa ni tofauti na round ya kwanza ambayo tumeona mapigano kwenye pochi zaidi ama kwenye close distance zaidi.
Pia Farmers Zinga. Asante sana General
Nilichezaga na Isana Pepeche nakumbuka mwaka 2019
Aha.
Round ya tatu, pambano la round sita.
pale maeneo ya Masaki ilitokea ajali kama hiyo.
Haya, ni raundi ya tatu hiyo, Hamad Furahisha dhidi Japhet Herman. Japhet Herman ana bukta nyeusi na michirizi meupe. Hamad Furahisha yeye akiwa na njano. Kijana ambaye ameanza kwenye misingi ya ngumi za ridhaa akiwa katika jeshi la wananchi wa Tanzania, bado anaunguruma akijaribu kuweka hiki kibega hiki mnachokiwekaga kina muda wake.
Hamad kwa round zote,
Yeah,
yes, ukiangalia pato kwa raundi hizi tatu mpaka muda huu Hamad amekuwa akitumia hiyo wanaita shoulder roll, yani unazungusha ile bega la mbele ili kudeflect zile punches zote ambazo zinakuja upande huu. Sasa hii pia ilikuwa ni fursa kwa Japhet kuanza kucounter hiyo jab ya Hamad ambayo anaipiga kutokea chini kwenye hiyo shoulder roll defense, kucounter jab yake na left hook yake ambayo so far siona akitumia sana kwenye kucounter hiyo jab ya Hamad.
Japhet inaonekana kapata kati mkubwa sana raundi hii ya tatu. Sijui tuone itafikaje mpaka kwenye raundi hizo zijazo.
Na wakati mwingine huwa wanauliza sasa damu inasimamishwa wakati gani, kati ikiwa katika mazingira gani, damu ya chini au ya kwenda wapi?
Hii yes, ni damu ya inaangaliwa na kati mwenyewe iliyotokea kwa bondia, kwa sababu mabondia wote wawili wana kati. Japhet kati yake iko juu.
Furahisha kati yake ipo pembezoni ya jicho.
Au ni kwa sababu wote damu hazizuii wao maono yao.
Kuona bado anaona.
Damu bado anaona.
Bado unaona.
Safi sana.
Nimecheka hapa Patrick, kushoto kwangu nimemwona bosi wetu wa sports Nuru Mbura anajificha hata kuangalia kabisa, anajificha, anaogopa hizi damu ambaye.
Itabidi tumpe ruhusa akapumzike.
Yeah.
Mchezo wa ngumi lazima kitu kama hicho kitokee, ni mara chache sana unaweza kuepuka, hasa kwa watu ambao wanapigana staili tofauti.
Yes, matchups za Southpaw na Orthodox huwa ajali zinakuwa nyingi sana za vichwa, especially kama wote mnakuwa mna move kuingia ndani. Kwa sababu ya zile angles, utofauti wa angles inakuwa ni rahisi watu kugongana gongana sana vichwa.
Damu ikiwa inatoka sana inakudisturb kiasi gani Choki? Yaani kama ukiwa unapigana umepata labda damu inatoka kwenye pua au ndo kama hivi ambayo tunaiona,
Yeah.
Oh.
Nice like.
inakuwaje?
Inakuwa kidogo inakuwa ina kama kutoa kwenye hali fulani, kwa sababu damu inakuwa inazidi kumwagika, na isitoshe mechi imekuwa kali kama hivi, kila mtu anamtamani mwenzake kumshushia makonde ya sura. Kwanza inakuwaje? Inakuwa inakutoa kidogo kimchezo, lakini kwa maboksa wote inaonekana ajali kitu hiki hapo. Naona damu bado haziwaasili kwamba kuonekana kama wameweza kuumia sana, kwa sababu wote unaona wanapigana kweli. Lakini ningependa kumuona Hamad Furahisha angeweza kucheza kama mchezo wake tu wa kawaida,
Yeah, unataka kumuona kama akicheza?
angeweza kucheza box yani zaidi, kwa sababu mpinzani wake ameonekana ni mtu wa kuforce sana ndani, lakini Hamad Furahisha angebadilisha mchezo, angeweza kucheza, angecheza box, akipiga jab right, angetembea, kwa sababu inamruhusu, kwa sababu na mguu wake anaocheza southpaw na mguu wake anaweza kuutumia vizuri dhidi ya mpinzani wake.
Aidan, 12 dakika 50 hapa, mambo yanazidi kwenda, lakini kwa jinsi ambavyo tunaiangalia ngumi hii, yale maneno ya wote wawili.
Yeah. Yes. Hamadi akiwa anajaribu kupiga kwenye distance kiasi, lakini raundi ya tatu ya na amini ya pili, ya tatu na ya nne, Japhet amemlazimisha Hamadi wapiganie karibu. Tumeshuhudia mapigano kwenye pocket ama kwenye pochi, kwenye umbali wa karibu zaidi, na hapo ndiko ambako
Oh!
Yeah.
hizi ajali zimetokea. Tumeshuhudia pia mabondia wakibadilishana sana punches kwenye huo umbali wa karibu ambao kwenye hizi raundi tatu wamecheza.
Yeah.
Naona jab sasa Hamadi ulikuwa unazungumza sasa, naona jab ya kulia inatembea zaidi, lakini Japhet hampi nafasi ya kuweza kupanga game yake.
Right. Yeah. Yes. Yeah, ndio game nzuri kwamba hiyo ndio, kwa sababu tunaona vitu vizuri kwa mabondia wote wawili. Tumeona Hamadi anacheza na tumeona Japhet anacheza kwenye staili yake ile ya kukaba muda wote na kumfuata kucheza ndani.
Na ukiangalia muda huu Japhet kama ameswitch stance, akaja kwenye stance ile ya Hamad.
Yeah. Yeah.
Niona pia naona kiasi fulani ile left hand ya Hamadi haifanikiwi sana kwenye kiwango ambacho ilifanikiwa mwanzoni, wakati ambao Japhet alikuwa kwenye stance ya orthodox ambao amerejea sasa hivi.
Yeah.
Ndio maana naona kwamba anajaribu kutembea na jab sasa ya kulia zaidi kuliko alivyokuwa anatembea mwanzoni. Lakini bado tunazidi kuangalia, tunazidi kuona kile ambacho kimetuleta urejeo wa mabondia hawa wakiwa wanaonekana katika channel yetu ya Sport namba 3 wakiwa katika Azam Max. Huwezi ukaiepuka, huwezi ukaikosa, lakini huu ndio uondo ambao ulikuwa unauangalia. Wale tuliopo hapa tunafaidi moja kwa moja, wale mliopo nyumbani.
Nice.
Apiga ngumi pale nyingine Hamad Furahisha, lakini Japhet licha ya mbwembwe zake na mikwala ambayo anaiweka kutuliza, bado anaonekana kuto kumruhusu Furahisha kujifurahisha katika mwili wake.
Yeah, naona damu zishaanza kuchangamka kwa mabondia wote wawili.
Haya bwana, sijui ni Conor McGregor, sijui ni Floyd Mayweather, bado sijaelewa nani ambaye amekuwa ni mtu ambaye Japhet anamfuatilia, kwa sababu nimeona kuna mbwembwe anapiga punch moja, combination nzuri, wanapanga, wanaangaliana angaliana sana
Nice. Japhet naona style yake kama mfalme mfalme.
na ndio yuko huko Knuckles.
Yeah.
Kwa hiyo naona amekwenda huko huko, na ukiangalia kwenye kona yake yuko Ramaja. Kwa hiyo
Oh! Yes, ulikuwa ni utelezi kwa mujibu wa
ni utelezi
Yeah.
mwamuzi. Kwa hiyo hakuna hesabu yoyote.
yeah. Hakuna knockdown.
Yes.
Haya, bado anakwenda. Uzuri wakina Choki bwana, tayari ukija ulingoni unajua kabisa umeweka appointment na dokta kwamba nikitoka muhimu kwenda kuona daktari nije niangalie mambo yamekaa vipi.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Lakini ni uondo huo. Hamad Furahisha, tunahesabu sekunde kadhaa kabla ya kumalizika kwa raundi hii ya nne.
Nice.
Combination nyingine tena, nusu wakutane vichwa tena, lakini raundi ya Ya nne hiyo inakamilika.
Yeah.
Aidan, tupe tathmini yako.
Niligusia hapo kabla Pato, kitu ambacho Japhet anapaswa kufanya kwanza of course kwenye kufungua hiyo shield defense ama hiyo gadi ya kibega ambayo Hamad amekuwa akiitumia kwa kupiga overhands nyingi, lakini ukiangalia muda mwingi amekuwa hapigi hizo overhands kwa sababu tayari Hamad kwenye hiyo defense yake ya kuzungusha kibega chake juu, lakini kwa Hamad ameendelea kustick kwenye plan yake ile mbali na kulazimishwa kwenye kuchezea kwenye umbali wa karibu zaidi na Japhet.
Haya, shughuli bado ni ya moto kweli kweli. Wanazidi
Hicho kibega hicho unaona cha Hamadi
Yeah.
kibega.
unakifungua, unafungua kwa kupiga hizo overhands,
Choki, una experience ya vibega, hebu tuambie unakifunguaje huko na ukikutana bondia mjanja?
Na. Hiyo kibega. Ukikutana na bondia mjanja. Kutana na bondia mjanja hiyo kibega inabidi apige huyu Japhet, inabidi angeweza kutumia sana right hand.
Oh.
Kutumia right hand anaweza kukutana nao kwa sababu kibega chake kama unavyoona Hamad Furahisha anavyoweka kibega. Yes. Nice body punch kwa Hamad Furahisha. Nice right hook.
Anatembea sio?
Anatembea. Yaani ningependa kumuona Furahisha kwenye hali kama hii.
Ndio uliomzoea yeye.
Mimi naamini nilomzoea. Kwa kupiga jab, kupiga right, anatembea, ana score kwa sababu ya Japhet kwa sababu style yake ni ya kuforce, ya kuchezea ndani muda wote.
Huyu ndio Furahisha wa amateur huyu.
Kwa mimi naamini akicheza hivi box itakuwa nzuri siku ya leo.
na ukiangalia jab ya Hamad ni kama inatabirika, yani inatokea kutokea chini kwenye hiyo defense yake ya kibega, maana lazima hiyo jab ianzie chini kwenye
Yeah. Yeah. Yeah.
Nani amekuwa hii ni mara ya tatu naona anatema
hiyo defense ya chini.
Yeah.
Japhet mara ya tatu. Ni sijui ni kwa nini anatema mouthguard hiyo kwa mara ya tatu sasa hivi. Ni pumzi au ni nini inakuwa?
Inakuwa inatokea sometimes kuna bondia mwingine anavyopigana ile gum sheet anakopoa ingati kwa inakopo anaweza kukutana na ngumi tu ya kawaida ikadondoka. Yaani kama unavyoona boxer anavyokuwa kwenye movement afa yupo kwenye stance yake sahihi, anaweza akapiga tu punch kidogo na akaenda chini. Akalose balance.
Okay, mimi nilikuwa nafikiriaga uchovu. Asante kwa kunielewesha Choki. Kwa wewe nilikuwa najua wale watu wachovu anataka ale pumzi.
Hivi yeah.
Oh, eh?
Vinakuwa vinawezekana mwingine anakuwa na balance punzi kwa design hiyo, anakuta kama anashona hapa tanki ishaanza kutoboka.
Eh.
Ana balance kidogo dakika ziende.
Aidan, hapa ni mambo mawili tofauti yanayokwenda.
Nice right hook.
Yeah.
Nice right hook.
Ukimsikia Choki, nilikwambia ukianza kusikia Choki na Aidan wanaongea ujue tayari sasa wameshaiangalia game yote.
Nice. Nice.
Sasa nice zimekuwa nyingi sana kwa Choki na atakuwa anatueleza ni nini ambacho
Ya mabondia ya wanafurahisha kwa sababu mabondia wote wanaonekana wanapigana. Kila mtu ana uhitaji. Unaona kabisa left hook zinapita, uppercut, jab uppercut kama unavyoona hivi body punches zinatembea. Ya kwa maboksa wote wawili kuona hahitaji yani kazi kazi yani siku ya leo.
Aidan, nini ambacho kimebadilika tena? Maanake naona ile kushoto inaendelea, imeanza kurudi tena kwenda kumwataka Japhet.
Ukiangalia kumekuwa na nyakati tofauti tofauti. Kuna muda unaona Japhet ana switch mguu wake kwenda kwenye southpaw stance. Akiswitch mguu, hiyo left hand ya Hamad imekuwa haifanikiwi sana. Akirejea kwenye orthodox stance, hiyo left hand ya Hamad imekuwa haioni, kwa amekuwa kutana nao sana. So nafikiri kumekuwa na hizo situations tofauti tofauti ambazo zinasababishwa na mabadiliko ya stance ya bondia Japhet Herman ambaye kiasili ni orthodox, lakini kuna muda akiswitch mguu wake akienda kwenye mguu wa kulia, ile left ambayo imekuwa ikifanikiwa sana ya Hamadi haifanikiwi vile vile na vice versa.
Nice, nice. Yeah.
Ambao umepewa baraka zote na TPBRC chini ya Rais Imran Sehe, bila kusahau makamu Rais Alex Garinoma, mtu bingwa kabisa.
Yes, Choki, wewe kwa upande wako sasa tumefika mpaka eneo hili na hapa nikwambie, Azam TV kupitia Azam Max imesambaa sehemu zote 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 zote. Kiungo maestro wa zamani Sheikh Rashid akiwa Sweden anakuambia shughuli imeanza.
Lakini pia vile vile asante za nguvu sana sana sana.
Kapasuka.
Hapa.
Second out, pambano la round 6, amini pambano la round 8, na hii ni round ya 6.
Well, bado shughuli ni ya moto na tunaendelea kuona kile ambacho kipo katika usiku wa Vitasa. Hii ni festival Vitasa Night. Ngumi jiwe. Nikiona ngumi jiwe maana yake jiwe linatoa madhara mengi sana. Hamad Furahisha bukta ya njano dhidi ya Japhet Herman, anaweka mbwembwe.
Yeah. Nice jab, nice jab. Nice right hand ya Hamad Furahisha.
Oh, ameingia kwenye mtego mbaya sana Japhet Herman.
Nice.
Amekubali kuzungukwa.
Nice.
Hamadi ana footwork nzuri sana katika
Yeah. Iko ndio nilichokuzungumzia toka mara kwanza kwamba kumuona Hamad Furahisha kwenye hali hiyo, kupiga jab, kupiga right, kutembea, Ndo nice.
Shughuli bado ni ya moto kweli kweli. Canvas inaongea, canvas inaongea kweli kweli.
Yeah.
Na bado nimeona kama kuna referee hajaona ile kamba ambayo inatembea ambayo inaweza ikawa dangerous pia iliyotoka katika gloves ya Japhet.
Yeah, ila nimempenda Japhet, ni mvumilivu sana, ni boxer mzuri yani. Yeah. Yeah, ni boxer mzuri yani kwamba anaonesha.
Refa ameona just in time.
Nice. Yani kwamba kwa hali aliyofikia pale mpaka kati kubwa kama ile pale na bado ana uhitaji mchezo kucheza. Yani kwamba big up sana kwake.
Aidan.
Kati kubwa sana.
Aidan, niambie mpaka hapo.
Fight nzuri Pato, action.
Yeah.
Action packed.
Action packed.
Yeah, action packed fight mpaka muda huu.
Na ndio maana imenifanya mimi nisikushambulie wala wewe usinishambulie.
Yeah.
Na yale mambwembwe ya hawa wawili kumbe walikuwa wanakuja kutupa kitu kizuri sana hapa ndani ya ulingo.
Yeah. Kabisa kabisa.
Imekuwa ni fight nzuri sana ambayo kila bondia anajaribu kutoa alichonacho.
Yes.
Kuna baadhi ya rounds tulishuhudia.
Anaweza akakifanya katika muda huo. Dakika bado na raundi ya 6.
Yeah. Bado round kama mbili.
Oh, bado anaingia kwenye mtego ule ule. Lakini stamina ipo ya kutosha kwa Japhet. Anapeleka ngumi yake ya kulia, Furahisha anajibu. Anaweka gari yake vizuri kabisa, Furahisha anachungulia nani hapa kupiga ngumi. Oh yeah.
Nice.
That's back to back. Anamwekea kibega kwenye mtego tena ule ule. Herman kashtuka tayari, karudi kwenye gadi, anapeleka ngumi. Na upande ambao anakwenda Herman sio upande ambao unaendelea kumpa damage Furahisha, kwa maana ya kwamba licha ya kwamba anawekewa kibega anaenda upande mwingine. Bado ashambulii eneo ambalo lina shimo.
Yes, na ni kwa sababu amekuwa akicounter zaidi na right hand yake.
Ndio.
Yaani amekuwa akicounter kwa right hand yake upande wa kushoto wa Hamad. Imekuwa ni mara chache sana kuona akiwekeza kwenye kupiga upande huu ambao Hamad anaulinda kwa hicho kibega chake ambacho anakizungusha kwenda kukava eneo la kidevu.
Mwisho wa round ya sita, pambano la round 8, Sipo Vitasa Live Leaders Club Dar es Salaam, kati ya
Siku ni ndefu, unaweza ukaangalia mandhari ilivyo, watu jinsi wanavyozidi kuongezeka, lakini hao unaoangalia ni Hamad Furahisha dhidi ya mpinzani wake
Red Corner dhidi ya kutoka Blue Corner. Anasema hii ni Dar Box Derby.
katika eneo ambalo Juma Choki tumeweza kuangalia. Bado upepo kweli upo.
Upepo upo. Upepo upo kwa mabondia wote wawili, wamejiandaa vizuri.
Asante za nguvu sana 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 kwa wadhamini wetu ambao wamehakikisha hii leo Vitasa Night inafanyika hapa live kutokea viwanja vya Leaders Azam Media.
Na hapa pongezi kwa mabondia wote wawili. Japhet amejiandaa vizuri, Hamad Furahisha amejiandaa vizuri na anatuonyesha mchezo mzuri siku ya leo. Kweli. Ni anatokea Knuckles Camp.
Well, shughuli inakwenda, wanaume bado wanaonyeshana, ring inapiga. Unajua nakwambia mara nyingi katika sehemu tuliokaa sisi hapa leo Choki ndio anashuhudia, yeye akiwa pale ulingoni huwa ashuhudii kwamba zile jasho huwa zinaruka upande huu ambao bekape damu inakuja pia huku ambapo tupo.
Yeah,
Yes, damu nyingi sana.
kabisa naziona.
Naenda na jab hapa ambao niko sijaona muda wote. Kocha anamwambia badilisha miguu, lakini amekwama pale pale. Kuna nyakati pia uwezo ukasikia nje pale, lakini utakuwa mwili wenyewe ndio unakuwa
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah, naona Hamad Furahisha anaendelea kucheza pale pale kwenye stance yake na kupiga kwenye stance na kupiga jab, kupiga right kama hivyo tunaona ana score, anatembea anapiga right hand huku akimsoma mpinzani wake. Lakini Japhet namuona anamuinda na anakaba hengo
ili asizungukwe.
ili asizungurukwe kama mara ya kwanza. Kwa naona mchezo mzuri.
Furahisha anamtamanisha sasa.
Yeah.
Hii Choki pia ni shauki kuona unafanya. Kuna time unakwenda kwenye relaxation, unaachia mikono yote wazi.
Yeah. Yeah.
Huwa huna hofu ya mtu kuweza kunyanyuka na kupeleka ngumi kwa spidi ya hali ya juu.
Unafanya vile vitu kwa sababu unajiangalia na stance yenyewe ulipokuwepo. Usikae karibu na mpinzani wako na ukakaa nafasi kama ile pale, unaweza ukapiga chuma ukalala. Kwa hiyo unafanya vile vitendo kwamba unajua mimi hapa nipo sehemu sahihi kwangu. Yeah.
Madi bado anasukuma ngumi.
Yeah, naona Hamad Furahisha anazidi kuendelea kushambulia na kushambulia na kutembea pia.
Aidan,
Yeah.
kila muda unapokwenda tunaona mabadiliko, na nadhani mpaka tuko hii raundi ya 7 sasa hivi. Kila ilipokuwa zikikaribia dakika hii kuna kitu nakiona, lakini naenda kwenye dakika moja na hesabu some seconds kwenda katika kumaliza hii round. Katika attacking na defense.
Nice.
Ya Hamadi inamlinda kiasi gani katika yale ambayo yalikuwa yanakuja kutoka kwa mpinzani wake?
Yeah. Nafikiri kwenye kushambulia, of course nimeona amefanikiwa sana kwenye kutumia hiyo left hand yake ambayo mara nyingi imekuwa ikifanikiwa kwa sababu inakuja kwenye engo ambayo imekuwa ni ngumu kwa Japhet kuweza kuiona, lakini yeah.
Mouth guard, alitema tena mouth guard.
Lakini kwenye defense naona hiyo shoulder roll defense yake, kwa maana hiyo defense ya kuzungusha kibega ameitendea haki. Ni defense ambayo huwa yani haishauriwi sana kama sio master kuitumia, lakini so far nimeona Hamad amekuwa akizungusha hicho kibega chake cha mbele, hiyo shoulder roll defense, na bado amekuwa na uwezo wa kutupa jab kutokea kwenye engo ya chini, kwa sababu hii defense inafanya jab yake jab inatokea chini kwenye tumbo, na still imekuwa ikifika na ikifanikiwa mara kadhaa, lakini kubwa ameweza kudeflect punches nyingi sana ambazo zinapigwa kwenye upande wake wa bega. So nadhani kwenye defense amefanikiwa kwenye namba ya kuishi hiyo shoulder defense yake.
Nice. Nice.
Imekwenda lakini bado nataka kuiulizia hiyo.
Yeah. Picha za marejeo zitatuambia ni kipi hasa ambacho kilimpeleka chini Hamad Furahisha.
Nadhani ndio hii tuna roll hapa. Oh, okay.
Haikuwa clean punch ilimpeleka chini.
Haikuwa ngumi. Yeah. Choki.
Yeah.
Herman ana nini ambacho anapaswa kukifanya?
Game hapo kwa game mpaka sasa hivi tunaendelea hapa ile raundi ya mwisho, lakini naona huyu Hamad Furahisha kama tunavyoona tunavyoendelea anazidi anatembea kwamba analinda kile alichokipata, lakini namuona Japhet jinsi anavyomuhinda, anavyokaba hengo, naye anataka kuonesha kitu, lakini ningependa kumpa big up Japhet, ni bondia, yani kwamba baadaye akija kutulia au akija umri wake ukija kufika zaidi mbele, atakuja kwa boxer mzuri kama ataweza kujitunza na ataweza kufuata miko ya box, kwa sababu anaonekana ni bado mdogo, afu anahitaji kufanya kama hivyo unavyoona mashambulizi yanavyopigwa.
Oh! Yes.
Right hand.
Ilikuwa ni left uppercut.
Right hand. Ndio.
Left uppercut ambayo ilipiga kwenye tumbo na ikamfanya Hamad lose balance na kwenda chini. Kwa hiyo ni knockdown ambayo mwamuzi ameihesabia kwenye round ya mwisho ya fight.
Haya. Bado anapeleka na kona ya Herman inamwambia kwamba bado una mtaji na nguvu unazo, endelea kupeleka ili akae chini uweze kupata ushindi. Hamad Furahisha akiwa anaonekana kurudi more defensive baada ya kupata ile body punch ambayo ilimpeleka chini, lakini hapo najiuliza Herman atapiga body punch tena au atafanya nini? Kama aliweza kupata eneo ambalo limfanya Hamad Furahisha aende chini, kwa nini amalizii katika eneo lile ambalo na imekuwa open, imekuwa ni open hapa, wanajibizana wote wawili.
Yeah. Kwa mabondia wote wawili. Yes.
Imekuwa ni open fight kwamba njoo na mimi nakuja, twende. Tukiangalia muda huu ambao umebakia, nini ambacho tunaenda kukishuhudia, lakini Hamadi anachungulia, Herman nakwenda Choki, ile sehemu kapija Hamadi amekubali, lakini hajarudi tena kupiga eneo lile ambalo liko upande huu wa kibega.
Yeah.
Aidan.
Nafikiri haikuwa ngumi ambayo ilimuumiza, lakini ilikuwa ni ngumi ambayo ilimpeleka chini.
Nice right hand.
Yeah.
Kwa hiyo hakukuwa na haja ya Japhet kuendelea kuwinda lile eneo kwa sababu haikuwa ngumi ambayo kweli ilimuumiza, lakini ilimpeleka chini.
Nice explanation. Explanation nzuri kabisa. Bado wanamaliza hapa, Hamad Furahisha akiwa anachunguza wapi pa kuendelea kuhesabu taji ambao ameupata katika round 8, huku akiwa oh.
Oh.
Zidi kuhesabu point hapa.
Wamejiandaa. Mabondia wote wawili wamejiandaa. Wanaonekana wako fit kabisa.
Yani ngumi inafika round ya 8, Aidan bado hujachoka.
Yeah.
Yani wewe unaongea hujachoka bado unashikwa na ile inaitwa midadi.
Yeah.
Yani unaona hii inaenda hapa, hii inaenda hapa. Naam.
Nice fight.
Game imekwisha pale, fair game. Wanasalimiana pale, wanakumbatiana wawili pale.
Kila mmoja akiwa anazungumza la kwake. Sasa ni muda ambao Aidan na Choki mnaweka kwenu, lakini wakati huo huo tunasubiri kusikia kile ambacho judges wanaona.
Ya, na hiyo ilikuwa ni left hook, nisahihishe hapo Pato, haikuwa uppercut.
Kutokana na maamuzi ya referees, referee namba 1 Mohamed Mganza ametoa point 71 kwa 75. Amini judge namba 2 Said Chaku ametoa point 74 kwa 76, na judge namba 3 ametoa point 76 kwa 74. Mshindi ni draw. Pambano limeamuliwa hivyo na judges. Wakati huo pia bado tutaendelea na fight kadri ya muda ambavyo unakwenda, na hivi sasa kipaza kinakuja kwako Ramadhan Goda.
Kwa mujibu wa majaji wanasema ni draw, lakini kwa mujibu wa ring announcer aliposoma zile kadi haikumaanisha hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa matokeo ya mwisho ya ring announcer anasema ilikuwa ni draw.